Kwa ajili ya kuhakikisha tunawapiga kama ngoma wa Sudan.
Okay, unadhani Yanga wamekuwa dhaifu upande gani kwenye hii mechi siku ya leo?
Yanga haijakuwa dhaifu, bali mpira umetenda haki yake.
Wapi wali
Uchambuzi wa Jemedari Saidi Kazumari mara baada ya Yanga kutoka sare na AL HILAL kwa goli 1-1. Ameambatanisha klipu hiyo ambayo inasikika ya ALIKAMWE, afu akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: msemaji ananatanata na biti tu. Hivi ndivyo unavyoweza kuishi na kudumu kwenye mpira wetu, vilabu vyetu, mpaka pale mashabiki na viongozi watapokuwa tayari kusikia ukweli kabla na baada ya mechi, ndipo mtasikia maneno yale yale kutoka kwa watu mlioamini hapo kabla. Leo hii kocha Luis Eymael ameshinda kesi FIFA baada ya kufurushwa Yanga isivyo halali. Unajua kwa nini alifukuzwa? Alisema ukweli usio na shaka dhidi ya mashabiki kwamba hawajui mpira wao, wanapiga piga kelele tu. Ukifanya mabadiliko ya kiufundi na kimbinu hawana wanalojua. Hii ilikuwa kwenye mechi dhidi ya Mtibwa Sugar pale Morogoro mjini. Kama una ile sauti kaisikilize tena, utaelewa. Pamoja na yote, kocha alisema ukweli tusioupenda. Msemaji ana wiki tu tangu aache kazi Azam TV kujiunga na Yanga. Huyu dada mtangazaji anataka aeleze udhaifu wa Yanga. Kesho atakuwa kwao Moshi analima ndizi. Nimependa hapo mtangazaji anapoomba namba ya msemaji halafu wanaendana wenyewe. NB, nimefurahi kuona video nyingi mtandaoni mashabiki wa Yanga wakisema ukweli wao kuhusu klabu yao na ushiriki wa kimataifa. Kumbe dawa inaingia kidogo kidogo. Na hii ni nukuu ya Jemedari Saidi Kazumari mara baada ya Yanga kupata sare ya goli 1-1. Yeye anatupa lawama moja kwa moja kwa wasemaji pamoja na viongozi wa Yanga. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Kumbuka HTM News tunadhaminiwa na kinywaji bora cha Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Hassani Thabiti.